Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kama ndio mara ya kwanza kabisa unatembelea katika channel hii, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tufuate huko ili unaweza kupata habari mbalimbali. Lakini pia tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, Jumapili ya leo tunazo dukuzi kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni wakati vitendo vya ukatili kwa wenza vikishamiri, afya ya akili tishio jipya kwenye ndoa, wataalamu waeleza kiini cha tatizo na hali ilivyozidi kuwa mbaya, washauri wapenzi kupima afya ya akili kabla ya kuamua kuishi pamoja, serikali yajipanga na kongamano maalum kusaka tiba. Habari katika ukurasa wa 14 na ukurasa wa 15 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika kutana na Mtanzania aliyetunzwa na Malkia, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika wavamizi wa ardhi sasa kukiona, habari katika ukurasa wa 4. Bwawa la Nyerere mafuta tembo vilivyotikisa bunge, habari ni katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika moto wateketeza baa mbili nyumba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, habari hii ikitokea jijini Dar es Salaam. Lakini pia gazeti Mwananchi kama ilivyo ada, Jumapili kunakuwa na makala mbalimbali. Ipo kona ya Dr. Mauki inapatikana katika ukurasa wa 16. Jamani wazazi amkeni, katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini akili ndio uwekezaji, hizi ni nondo za mchungaji Hananja katika ukurasa wa 19 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele Jumapili ya leo. Pamoja na gazeti Mwananchi, ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, vifo vya watu 90 vyashtua, ni wanaodaiwa kuuawa na askari hifadhini, kuliwa na wanyama. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika moshi mweupe gesi asilia, Samia aita wazabuni wazawa. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika mikoa hatari kwa kelele yatajwa, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika askari polisi wanaodaiwa kumuua mkulima wakamatwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nipashe katika habari za michezo na burudani limeandika Posh Queen kuachika ni ajabu, habari ni katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga wamzuia Mayele, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni neema wa kandarasi wazawa yaja, Samia atangaza kusaini mkataba wa gesi asilia kesho. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika wavamizi maeneo da Dodoma kukiona, habari katika ukurasa wa pili. Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele, wenye changamoto kidato cha 5 waitwa kwa marasi, Dr. Mwinyi asisitiza utulivu katika jamii, habari katika ukurasa wa 7. CCM kuendelea kuisimamia serikali huduma za maji, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika nyumba za ibada sherehe zaongoza kulalamikiwa kelele, habari ni katika ukurasa wa 4. Uholanzi yapokea tani 22 za parachichi kutoka Tanzania, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo Jumapili ya leo limeandika ndege ya Ujerumani yatua Kia na watalii 128. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ninalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia kuwatengeneza wakandarasi mabilionea, ni wazawa kupitia zabuni za ujenzi, asema wakipata kazi fedha zitazunguka na kukuza uchumi wa nchi, awataka kufanya kazi kwa weledi, wenyewe wamshukuru kwa jinsi anavyowajali tangu aingie Ikulu. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika Mzee Msekwa awapa darasa wapinzani siasa za kistaarabu. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Shaka akoleza ajenda ya kumtua mama ndoo kichwani. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mzalendo. Mzalendo pia limeandika Dr. Mwinyi afurahishwa jumuiya ya Istikama kuiunga mkono SMZ. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mtanzania mshindi tuzo ya Malkia amsifu Rais Samia anavyopiga mwingi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili leo ni Dr. Mwinyi aipongeza jumuiya ya Istikama. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika utunzaji mazingira utastawisha uchumi Othman. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Atoa maagizo maalum kwa wizara, ofisi ya mkoa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika ACCT yaandaa kongamano kumpongeza Samia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wanawake 40 wahamasika kuwania nafasi za uongozi. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Mama Mariam ahimiza uhifadhi mazingira. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo Jumapili leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia hawakuna makandarasi wa ndani, ni kwa kuwapa kipaumbele kwenye utekelezaji wa miradi ya ujenzi. Kati ya miradi ya shilingi trilioni 2.9 iliyosajiliwa 2021 2022, wakandarasi wa ndani walipewa asilimia 57. Wampongeza kwa kupata tuzo ya ujenzi wa barabara barani Afrika 2022. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Tanzania ishiriki maonesho ya utalii Ujerumani. Habari katika ukurasa wa 4. Mwakitalima miradi ya maji iendane na thamani ya fedha. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yaja na suluhu ucheleweshaji fidia kwa wananchi. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mastaa Simba kuagwa rasmi try again, awatoa hofu mapema. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Fei Mayele watengewa mamilioni, pati la ubingwa Rachuga, kambi mpya Marekani. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika beki wa Azam watua Ihefu. Habari katika ukurasa wa pili. Serengeti piga hao twenzetu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. World Cup Under 17 leo ni Tanzania versus Cameroon saa 10 kamili jioni. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika kuna konde boy mmoja tu Tanzania. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba wala haijabadilika bado ile ile. Habari ni katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Sport Extra Jumapili ya leo lenye kusema ni uhondo tu. Habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mshahara kocha mpya Simba kufuru, amfunika Pablo, ishu yake ipo hivi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra Jumapili leo limeandika kiungo Kaizer Chiefs mambo safi Yanga, bosi mkubwa afunguka dili ilivyo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Adesren nipo tayari kurudi Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mrithi wa Pablo Franco Simba apewa masharti mazito. Habari zinapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Yanga yashtukia mchezo, yataja mbinu mpya kuwaleta majembe ya maana. Serengeti Girls kuweka rekodi leo. Lakini pia gazeti hili limeandika Mo amshusha pacha wa Inonga Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Ni uhondo tu, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra, na Sport Extra linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Juma.